Mimi naitwa Gideon Siame, ni katibu wa mbunge wa Mbeya mjini, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi KA Sugu, wengine wanamuita Jongwe. Ninachotaka kuambia tu wananchi kwamba kuna wengine wanapiga simu wanauliza ofisi iko wazi, labda imefungwa kwa sababu mbunge yupo gerezani. Ofisi iko wazi kama vile ambavyo mbunge akiwa Dodoma, akiwa Dar es Salaam, akiwa kwenye majukumu mengine nje ya jimbo, ofisi yake huwa inakuwa wazi na shughuli zote huwa zinaendelea kwa maelekezo ambayo tayari yapo ya kiofisi. Na pengine kama kuna jambo la kuwasiliana naye, tunapata nafasi ya kuzungumza naye gerezani, anatoa maelekezo na shughuli zinaendelea kama kawaida. Kinachokosekana ni ule tu ushiriki wake wa moja kwa moja physically, lakini ni kwamba kufungwa kwa kiongozi si kwamba mawazo yake pia yanakuwa yamefungwa. Mawazo yake na maelekezo yake bado nayapokea kama katibu na naifanyia kazi kwa wananchi. Kwa hiyo wasizani kwamba pengine mbunge kufungwa basi shughuli za kibunge haziendelei. Shughuli zinaendelea kama kawaida. Linalomhitaji kumconsult tunamconsult na anatoa maelekezo na mambo yote yanaendelea kama kawaida. Tafrani yote iliyotokea mpaka mbunge anafungwa, kuna mchakato wa mfuko wa jimbo ambao ni mwenyekiti ni mbunge mwenyewe alishatoa maelekezo na fedha zilishatoka na tumeelekeza kadri yeye alivyotaka na fedha zimekwenda. Kwa hiyo shughuli za kibunge kama ofisi ya mbunge zinaendelea kama kawaida.
Ni miradi gani ambayo kwa sasa inatekelezwa kupitia mfuko wa bunge katika jimbo hili la Mbeya mjini?
Kwa mwaka huu wa fedha 17 18 ipo mingi, nadhani miradi kama 9 au 10. Mfano kuna darasa linajengwa Mwasanga, kuna darasa linajengwa shule ya sekondari Pankumbi iko Uyole, tuna vyoo Itende, tuna madarasa mawili Rejiko sekondari, tuna ukarabati wa ofisi ya serikali ya kata ya Sisimba, tuna mradi wa kuingiza umeme sekondari ya Iromba, tuna darasa Mwakibete pia ya hiyo naweza nikaikumbuka hiyo kwa kifupi. Kwa hiyo tuna miradi mingi na hiyo ni awamu ya pili. Tulikuwa na awamu ya kwanza na hiyo ni awamu ya pili. Kwa haraka haraka naweza nikaikumbuka hiyo, lakini ipo miradi mingi inaendelea na mbunge pamoja na kuwa ndani anatoa maelekezo, tunayafanyia kazi kama kawaida. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba ofisi iko wazi, wafike. Yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu nitayafanya, yanayohitaji kumconsult na mconsult anatoa maelekezo, tunayafanyia kazi.